Mwisho kabisa, mpenzi mtazamaji, tujitahidi. Umepata chakula kizuri, kula na familia yako, kwa sababu ni katika alivyokuruzuku Mola wako. Una gari, ihifadhi, toa sadaka. Na hili pengine ni wakumbushe tu kwamba unapopata kitu kizuri, kama una uwezo basi angalau chinja, lakini pia vile vile usisambaze zile neema. Kuchinja na kusudia kuchinja mnyama. Unaweza kusema chinja, chinja, sema ukipata neema basi chinja. Mtu anaweza akachinja chochote, la, uchinje mnyama aliye halali kuliwa. Hii pia ni kafara juu ya mabalaa mengi, juu ya mahasad. Chinja, toa sadaka. Allah mtukufu ameeleza ndani ya Qur'ani, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar, na uchinje, inna shani'aka wal abtar, hakika mgomvi wako, adui yako, kwa yale atakayekuwa anayakusudia dhidi yako yaliyo mabaya, basi atakuwa kwake. Kwa tuzihifadhi neema za Allah mtukufu. Ukipata kitu kizuri, tujitahidi sana kuchinja na kutoa sadaka, lakini pia vile vile tuwatunze na kuhifadhi watoto wetu kwa kutokuwaweka katika profaili. Tusiwaweke katika profaili, tusisambaze katika mitandao mbalimbali, kwani inafika mahala wanapata vitu vya ajabu na mtu anakaa anajiuliza kwa nini. Hii ni kwa sababu ya hasadi na vijicho. Wanandoa wamekuwa na maisha ya tabu, ni kwa sababu ya hasadi na vijicho, na vijicho hivi na husda zinatokana na picha ambazo tunazipiga na kuzirusha katika mitandao. Nasalullaha an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.